Ile direct hauwezi kupata ile maana ambayo mimi labda inawezekana ninaimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ambayo ninaimaanisha ni kama kufunua ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafsiri kwa Kiswahili hili neno haliwezi likawa lina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, tutasoma Biblia but not more, we will talk more. Hallelujah. Naomba Mungu pia anisaidie mazungumzo yangu yasiwe maneno yangu, yawe ni maneno ambayo yana mambo ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unlock your potential. Najua Mungu alivyokuwa anamuumba kila mwanadamu kuna potentiality aliiweka ndani yake. Kila mtu ambaye amemuumba duniani, hakuna mtu yoyote ambaye unamjua duniani ameumbwa na Mungu hana potentiality, hamna. Yaani hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba katika dunia hii hajaweka uwezo fulani hivi wa tofauti ambao ule unatofautisha binadamu huyu na binadamu huyu, hayupo. Kila mtu katika sekta ambayo yuko duniani kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yake ambayo ni ya tofauti, haifanani na mtu yoyote. Yaani kila mtu ana difference yake, yani ambayo mkikaa watu wawili hapa lazima tutajua kwamba huyu yuko very special kwenye kitu fulani, huyu yuko very special kwenye kitu fulani. Kuna watu tunasemaga ni magenius kwamba ni mapapas, lakini Mungu kila mtu aliyemuumba kuna kitu ambako yeye ni genius kwenye hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dada unaweza kukuta mwingine ni yeye ni genius kwenye masuala ya mapishi, mwingine ni genius kwenye masuala ya mavazi, mwingine ni genius kwenye yani every area Mungu amemweka kila mtu kampa potentiality yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa la leo, vijana wengi ambao wapo makanisani au namna ambavyo generation yetu hii ambayo tuko nayo, ile revealing of the potentiality ambayo Mungu ameweka kwa watu ni ndogo sana. Na ndio maana sasa hivi vijana wengi waliofanikiwa wako duniani, hawako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. And you see it, na nyinyi mnaona watu wengi ambao wana mafanikio makubwa sio watu ambao wako zaidi kanisani, ni watu ambao wako zaidi nje. Kwa nini? Nyinyi mnafikiri ni kwa sababu gani? Why not billionaires, watu wengi ambao wana uchumi mkubwa hawapo kanisani? Kwa nini? Ni kwa sababu ipi yani? What the reason behind? Yaani ni nini kinasababisha kwamba watu wengi ambao wana mafanikio makubwa wasiwepo kanisani? Au among us, kuna vijana wako katika umri wenu wako vizuri economically. Kwa nini? Why not us? Kwa nini sio sisi? Watu ambao tunamwamini Mungu ambaye Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Si ndio hivyo jamani? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kwa wana ni wamiliki wa ufalme wa nani? Wa Baba. Kama baba ni tajiri, kwa kwenye ile mirathi lazima mtoto wake ambaye amezaliwa na baba, ambaye ni mwana, hawe mmiliki wa zile mali ambazo babake amezitafuta. Sasa sisi ni miongoni mwa wamiliki wa vile vitu ambavyo Mungu ameviweka duniani. Why not hatu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu hatuja unlock zile potentialities ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo inawezekana ukawa unaamini kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, unseen.
Amen.
Yani things ambazo you can't see by naked eye. You believe kwamba hapa kuna kitu kikubwa kinaweza kikaja kikatokea, au kuna kitu kikubwa kitatokea hapa, mimi ninaamini kitatokea. It can be today, either tomorrow, au siku yoyote kinaweza kikaja kikatokea. Hiyo ndo maana halisi ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikajitanabaisha kwamba mimi ni miongoni mwa watu waliofanikiwa, lakini kwa nilipo namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaonijua wanaweza wakawa na kitu cha kusema kuhusiana na mimi, lakini ninatamani vijana walioko kanisani wawe ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo ulimwengu unasheka, unashtuka kwamba kumbe kuna watu ambao wako wanamwamini Mungu afu wanaweza wakafanya vitu kama hivi, wakaitiisha dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi generation hii imekuwa ni siwapingi wahubiri wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna zamani watu walikuwa wanaamini kwamba ile kitabu inasemaga ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko nani? Tajiri kuona ufalme wa Mungu. Hivi umeshaona mafikirio ya maskini anavyowaza? Umeshaona maskini anavyofikiri? Usije ukaomba na wala ukawaza. Yaani katika maombi yenu mnaomba regardless unasomea nini, regardless unafanya nini, mwambie Mungu roho ya umaskini ninaikataa kwenye generation yangu. Kama kuna ukoo wenu kulikuwa hakuna mtu ambaye amepata breakthrough, mwambie Mungu kwamba I will be the one. Na katika maombi yako omba Mungu kila siku, Mungu mimi ndo nitakuwa breakthrough ya familia yetu. Kama kwenye familia yetu hakuna mtu alikuwa na gari, I will be the first one to own. Kama kwenye familia yetu kulikuwa hakuna mtu ana nyumba nzuri, mimi ndo nitakuwa na nyumba nzuri. Kama kwenye familia yetu hakuna mtu alikuwa anatoboza labda kwenye uongozi kisiasa, mimi ndo nitatoboza. Kuna watu wanaamini kwamba kuwa kiongozi kisiasa ni dhambi na ni kufeli, na ndio maana tunakubali watu wapumbavu, wajinga, wasiokuwa na Mungu, wachawi wanatuongoza. Kwa sababu sisi watu ambao tunamjua Mungu tunaamini kwamba siasa ni dhambi. Lakini ukisoma Biblia, what is politics? By the way, nani anaweza kanielezea maana ya neno siasa? Siasa maana yake nini? Au mmeaminishwa tuna Waswahili na watu wengine kwamba siasa ni uongo uongo. Sio maana ya neno siasa. Siasa sio uongo, maana yake. Siasa maana yake utawala, dominion. Bwana Yesu asifiwe. Na siasa ilianzia kwenye Biblia. Wale wafalme walikuwa wanatawala, wakina Daudi, wakina Sauli, wakina Suleiman. Ile ndio siasa ile, umeshanielewa? Yaani Mungu alikuwa anawateua kabisa, anamwambia kwa mfano Sauli si aliambiwa na Mungu, wewe umeshazingua. Mungu alimwambia nani yule Simoni akampaka mafuta nani? Daudi, si ndio hivyo eh? Kwa sababu ya huyo alikuwa amezingua, si ndio hivyo jamani? Sasa kumbe siasa chimbuko la utawala limetoka wapi? Kwenye Biblia. Wakina Farao wale, hadi Mungu anamwambia Musa, nenda kanitolee watu wangu pale, na ninakupa wewe kuwaongoza hao watu. Na Musa anatengeneza sijui balozi, unajua masuala ya ubalozi, sijui mwenyekiti wa vijiji, chimbuko lake lilitokea kwenye Biblia na aliyesababisha hayo mambo ni Musa. Na Musa alishauriwa na mkwewe nadhani, si ndio hivyo jamani, kama mnasoma Biblia eh? Mkwewe ndo alimshauri Musa, you can lead all those peoples by your own. If divide, weka hapa kwa kuna mwenyekiti wa kijiji, hapa kwa kuna mwenyekiti wa kitongoji, pale kwa kuna balozi, yani nyumba kumi nini, hayo yote yalikuwa yameanzia kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo, watu waliookoka leo hii wanaamini kwamba wewe hata ukienda kugombea mwenyekiti wa kijiji haufai, yani sijui utakuwa umeachana na Mungu, wanakuona kama ni mtu ambaye, yani ndio ujinga ambao tuko nao. Na ndio maana tunakubali wajinga wanaongoza nchi, na sisi maisha yetu yanaendelea kuwa magumu, tunashindwa ku operate vizuri kwa sababu kuna mtu anawezekana akawa pale juu ana ngazi afu yeye anaamini uchawi. Kwa hiyo ukileta masuala yako ya maombi maombi, anakubana, anakupiga pini. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema mwenye haki akitawala watu hufurahi. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi watu ambao tumeokoka tunamjua Mungu, tunaona kwamba kufanya hivyo, kuwa katika nafasi za uongozi sio mambo ya kimungu. Sio Mungu. Yaani tumekuwa locked. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile kuna watu wako hapa wana karama kabisa za uongozi. Yaani Mungu amewapa, yaani ile ni born leaders. Yaani ni watu ambao wamezaliwa ndani yao kuna uongozi. Ni watu ambao wakisimama they can speak something to people na watu wakaelewa. Either unaweza kuwa ni mwanamke, unaweza kuwa ni mwanaume. Unaona kabisa na hata unapima ule uwezo wako kuanzia kwenye fellowship. Labda uwepo kwenye fellowship. Yaani watu wakiwa wanachagua viongozi kwenye fellowship lazima wawe wakuchagua. Halafu kule kwenye uongozi kule wa kidunia darasani, si ala sijui nini, hata una nafasi nao, hautaki. Na ndio maana Siala anaweza kwambia, kwa sababu Siala sio mtu ambaye anamjua Mungu. Jumapili akaenda kudiscuss na mwalimu muda wa ibada ule ambao ndio saa 4 saa 5 kuwe na test. Na test inaenda kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wako kule na Siala, they don't care about that.
Sio watu ambao wanamjua Mungu, sio watu ambao wanaenda kwa Mungu, ni watu ambao wapo wapo tu they don't know. Nyinyi watu ambao mnajua Mungu hamtaki kuzigombania zile nafasi. Mnaacha watu ambao hawana hata mambo ya kimungu ndio wachukue zile nafasi. Yaani mmekuwa locked kwa maana ya kwamba yani ukijihusisha na mambo, oh, ni kana kwamba wewe sio wa kiroho. Who is spiritual? Nani ndo wa kiroho? Sasa haya watu ambao sio wa kiroho ndio mmewapa washike nafasi ya nyinyi. Watu wa kiroho mmekaa mbali. Kwa mnakubali mtu ambaye sio wa kiroho awaongoze nyinyi watu ambao ni wa kiroho. Kwa sababu anaongoza anavyotaka yeye, sio mnavyotaka ninyi. Kwa hiyo akiwaambia test ni Jumapili saa 4, mtaenda wakati saa 4 mnajua ni muda wa ibada. Lakini kuna serious guys wa Sabato wenzenu wa Jumamosi, hata kwa kuna mtihani gani hawafanyi. Mmeshafanya mtihani Jumamosi? Kwa experience yenu ambao mnasoma. Mimi nimesoma pia UDOM, so I know. Hawezi kuniambia kitu kuhusiana na UDOM sijui. Nimesoma UDOM pia. Mimi nimesoma CNMS. Kwa hivyo kuna Wasabato ukiambia mtihani Jumamosi hawaji. Nani ameshawahi kuja Jumamosi Msabato kwenye mtihani? Mimi nilishawahi kufanya hivyo nilipokuwa kiongozi. Nilisema mtihani ufanyike Jumamosi na tulifanya. Wasabato hawakufanya. Kwa sababu ya misimamo yao na mwalimu aliwatafutia siku yao wakafanya mtihani. Lakini sisi Christian tulikuwa tukiambiwa Jumapili, na mimi nilifanya vile makusudi. Kwa sababu tulikuwa tunaonewa kwamba sisi Jumapili ndio tunafanya mtihani kila siku Jumapili. Nikamwambia mwalimu, sasa hivi tufanye mtihani Jumamosi. Akasema kwa nini? Mbona kuna Wasabato? Nikamwambia he, kwa nini Jumapili sisi hamna watu wa Jumapili? Nikamwambia sisi Jumapili tunasali. Kwa nini tu siku ya Jumaa mbona Ijumaa tunafanya mitihani siku ya siku kwenda kusali? Na nikamwambia watu kabisa darasani, sitomwangalia mtu yoyote na usabato wako. Na siara wangu msaidizi, yaani mimi nilikuwa siara, yule siara wa kike alikuwa ni msabato, lakini mimi nilisimama kidete tu na tukafanya mtihani Jumamosi. Ule mtihani mwalimu alikuwa anasema tufanye Jumapili, mimi nikakataa Jumapili, nikasema hapana, Jumapili hapana mwalimu, tumefanya sana mitihani Jumapili. Naomba mtihani huu tufanye Jumamosi saa 4 asubuhi, kwa sababu Jumamosi hamna mtu anaenda darasani, madarasa yako huru, lecture rooms hazitakuwa zina shida. Jumapili kuna watu wanatumia lecture room, kuna walimu wanafundisha vipindi Jumapili. Sasa Jumamosi hakuwaje na kitu chochote, kuko huru. Mwalimu sasa, lakini ni kweli. Lakini kuna Wasabato, you care about Wasabato, you don't care about us Jumapili. Tena sisi wa Jumapili ni wengi kuliko Wasabato. Sabato wako wachache, wako counted tu hapa, lakini sisi ni wengi zaidi. Mwalimu akafikiria, akaona mimi nina hoja. Kwa na mimi nikaenda kuambia watu darasani, akasema fresh tufanye Jumamosi Jumapili. Nikasema sawa. Tukafanya mtihani. Wale wa Sabato hawakufanya na walinichukia mimi. Lakini mimi sikujali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sikujali? Na ndio maana nawaambieni na sisemi kwamba na ninyi mfanye kama mimi nilivyofanya. Mimi nilikuwa nafanya kwa lengo la kutaka kuona kwamba kumbe ukiwa kiongozi afu ukawa unamjua Mungu, kuna baadhi ya vitu ukijaribu kuvifanya vinawezekana. Vinaweza vikafanyika. Umeshanielewa? Vinawezekana kabisa, lakini kwa sababu ya ule uoga wetu na upendo ule, kuna baadhi ya mambo tunaonewa kabisa. Walikuwa wanasoma practical, kama kuna mtu anasoma na natural science, unakuta practical Jumapili saa 4 ndio mmepangiwa. Saa 4 Jumapili mnatakiwa muende CNMS pale laboratory mkaanza kufanya practical. Kwa nini wasiseme Jumamosi? Wasiseme Jumamosi saa 4 hiyo asubuhi. Kwa nini wasiseme? Au wasiseme muda mwingine wakasema hiyo Jumapili, mwalimu naye ndo anasema saa 4 ndo nitakuja. Kwa sisi ambao unajua tumetofautiana na Kristo, kuna wengine wanasali saa 12 mpaka saa 1 wanarudi. Sasa kuna sisi wengine tunasali kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 au mpaka saa 7. Au Jumapili ninakuwa nimeidevote yote kwa ajili ya mambo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mambo haya yanakuwa? Kwa sababu ya locked. Ile potentiality yetu tumeilock. So we need to unlock it ili tuweze kutawala. Unajua yani kuna baadhi ya mambo hatuyapati kwa sababu tumeacha watu ambao sio sahihi wawe viongozi wetu, ndio maana tunashindwa kupata. Tunaelewana jamani? Hebu fanya mfano, sisi tulipokuwa tunaondoka kipindi kile tunamaliza chuo, siku kulikuwa kuna rais, sasa hivi kuna rais wa chuo lakini sasa hivi wametemu, sijui kuna magavana sijui nini. Yule college wa, yani yule rais wa chuo general wa UDOM akawa ni mtu ambaye ameokoka. Alafu akawaambia masiara na maisiara kwamba huku hamna mtihani wote kufanyika siku ya Jumapili. Na maisiara wakaelewa. Wakawa wanasema ni bora tufanye mtihani siku yoyote katikati saa 12 asubuhi. Maana ilikuwa inawezekana. Mimi nilikuwa nafanya hivyo kuepusha ile si Jumapili siku na kufanya mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya Mtihani namwambia mwalimu, mtihani tutaufanya siku fulani saa 12 kamili mpaka, kwa sababu vipindi always mara nyingi vinaanza saa 2, yes. Kwa kama ni mtihani wa masaa mawili au ni test ya lisaa moja au masaa mawili, mkianza saa 12 kamili mpaka saa 2 kamili, si mtihani inakuwa imeshaisha. Huu muda kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 2 kamili. Kwa nini tusiutumie? Kama ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, hizi siku saa 12 hamna mwalimu anaenda kufundisha kipindi saa 12. Kwa nini iwe Jumapili? Haiwezekani. Na tulikuwa tunaweza kufanya hivyo. Au muda mwingine mimi nilikuwa namwambia mwalimu, kipindi kama ratiba zangu zimekuwa ngumu, tuanze kufanya kipindi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 usiku. Tuna lecture rooms hazinakuwa hazina mwingiliano, hazina nini, kunakuwa kupo free. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa sia, mwalimu ananisikiliza mimi, akikataa hatuji. Hatuji tena. Umeelewa? Hatuji. Atakuja atasoma mwenyewe, ataona mwenyewe hatuendi darasa. Na mwalimu anakusikiliza, sia. Watu hawajui. Nyinyi kwa sababu mpo, afu ni watu ambao mnamjua Mungu, hamtaki hata jisogeze sogeze kwenye vinafasi. Chukueni hizo nafasi. Biblia inasema mwenye haki akitawala watu hufurahi. Sasa kama watu ambao mnamjua Mungu hamtaki kutawala, hata kuanzia kwenye hizo ngazi ndogo ndogo huko chini, mtakuwa mnategemea kiuchumi wanawake wao watu ambao watakuwa wako vizuri kuliko wanaume. Sisi wanaume I don't care. Mimi naweza nikawa nina milioni hapa. Nikitoka nje pale nikaivuruda vuruda ikaisha, lakini mwanamke ili atumie hela yake. Yaani kwa kuna sababu ya msingi kabisa, yani kwamba ya kufanya yeye atumie hela. Tofauti na hapo atumie. Si ni kweli jamani? Yaani boom lile tuko tunapata wote sawa na wadada. Lakini mimi nikipiga mahesabu pale, mbona mimi nimeisha? Lakini kwanza mimi ile yangu iwe iishi muda mrefu lazima nikaweke bili cafeteria kule. Ili ni masuala ya kula yasiwe na shida. Niweke bili nikalipe hela kule pa. Ili masuala ya kula yasiwe shida. Lakini binti yeye unaweza kukuta ile labda kipindi kidogo unapokea 500,000, sijui ilikuwa 500,000 na ngapi sikumbuki sasa hivi, sijui mnapokea shilingi ngapi. Imefika milioni? Shilingi ngapi unapokea?
595,000.
Unaongeza laki tu. Tokea sisi tulikuwa tunapokea 500,000 yeye nadhani. Kwa hiyo 500,000 unaweza kukuta ile semester nzima ni mabomu mawili, sio eh? Kwenye semester kuna mabomu mawili mangapi?
Mawili.
Manne au mangapi?
Mawili kwa semesta moja.
Yaani kwa semester mawili.
Mm.
Sasa unaweza kukuta kwenye hiyo semester kwenye hayo mabomu mawili, ile sinakuwa ni kama milioni hivi. Binti ana 800,000. Mimi hata 100 sina. Sasa najiuliza ina maana huu miezi mingapi ile yote ile kala 200,000 tu? Na inawezekana kwa sababu yeye ni wali choroko mchana, jioni wali maharage. Soda tu maji, ananunua maji. Au wengine ya kudownload yale room wanachemsha, wanachuja, wanafanya filtration na wao wanakunywa. Sisi wanaume, yaani mimi niteseke na nini? Maji ya buku chupa kubwa natembea nayo. Nakula wali samaki, ugali nyama choma, ndio vitu ninavyovipenda. Umeshaona? Sasa kwa mabinti ni tofauti. Na mabinti msikubali kuwa low. Usikubali hata kidogo kuwa down. Msikubali kwamba, sisemi kwamba eti msiwaheshimu wanaume. Wanaume nitakuja na nyinyi upande wenu, eh? Ngoja nizungumze kwanza na mabinti. Msikubali kwamba eti yani eti sijui uchumi, sijui tu ni wanaume. Yaani zile mentality za kizamani zamani msikubaliane nazo. Economic freedom iko kwa kila mtu. Na ndio maana wewe unasoma huko university leo hii. Si ndio hivyo jamani, wengi mnasoma mko chuo kikuu. Si ndio hivyo jamani? Sasa mnasoma, yaani wewe unakuja kusoma, unamaliza degree, yaani lengo lako tu la kusoma umalize degree ukaolewe basi. Ndio hivyo tu.
Mm.
Eh? Yaani ndio hivyo tu, ili usome umalize chuo kikuu uje uolewe basi hivyo tu.
Hapana.
Hauna ndoto, hamna ndoto ninyi. Namuuliza mtu mmoja mmoja. Hauna ndoto? Ambition zako ni kuwa nani?
Mimi nilikuwa mwanasiasa.
Sawa, wewe ambition? Sawa, wewe ambition? Yes. Wewe ambition? Sijasikia mtu akisema ambition yake kuwa mama mchungaji.
Kwa yaani ambition yangu ni kuwa mfanyabiashara.
What do you desire? Yaani kile kitu ambacho kinakufurukuta yani ukilala. Na hicho kitu usiseme kwamba kitakuja mpaka umalize chuo. No. Na ndio hapo tunapofeli. Yaani kwamba mtu unasoma, umeshanielewa? Unasoma ile miaka mitatu unamaliza. Ukishamaliza miaka mitatu, ukisharudi mtaani ndio unaanza kufikiria sasa hivi nianze kufanya nini? Ndio hapo tunakuwa maskini kwa staili. Yaani tunarudi wale watu tulioacha mtaani wanasoma, Wale sisi tumeenda university wenyewe wako mtaani, tunakuta tayari wameshaingia kwenye mifumo ile, kuna vibiashara tayari wanavifanya, tayari wana uwezo, wana uchumi fulani ambao wanao. Wewe umetoka chuo, ukirudi mtaani unaanza. Kwa hiyo unaanza kwenda kuomba connection kwa yule mtu ambaye hajasoma. Kwamba wewe mwanangu, hapa tunafanya wakati ulikuwa na uwezo huko unasoma, kuna baadhi ya vitu unavifikiria kwamba hata nikimaliza chuo nifanye, au niko hapa kuna baadhi ya vitu ninavifikiria nifanye, kuna baadhi ya namna naweza nikafanya ili niweze nikaenda hapa nikafika hapa. Lakini unasubiri mpaka umalize chuo, urudi mtaani ndio uanze kufanya hivyo. Hapo ndo tunapofeli. Hapo ndo tunapofeli. Wadada, msisome kwa maana kwamba usubiri tu kwamba kuna ka boyfriend kwako ukimaliza katakuridi katakuoa na ndo uchumi wenu utatengenezwa au ndo yule ndo atasababisha huo uchumi. Wewe pia kuwa na ndoto yako ambayo utamani kuitimiliza. Ndoto yako usiamini kwamba itatimilizika na ndoa. Sisemi msiolewe. Umeshanielewa? Usiwe na pressure ya kwenda nyumbani kwenu kwamba haolewi, kwamba yaani kuna watu fulani wanahisi ukimaliza chuo tu lazima uolewe. No, mentality hizo za wapi jamani? Tunataka mabinti wenye nguvu. Nguvu tu sio za kiroho, za kiuchumi pia. Kanisa linahitaji watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa linahitaji watu ambao yaani kuko kuna swala la kutaka ujenzi, kwa mfano ambapo kuna progress za ujenzi, mtu anasema mimi bwana mchungaji, naomba mnipe mwezi mmoja tofali 1500 nitatoa. Hivi kweli Mungu asifungue maisha yako kwa namna ambavyo una desire, unafanya kazi kwa bidii, unatamani kwamba Mungu ninaomba unisaidie kwanza nifanikiwe nipate ile sadaka niweze kuitoa. Na kitu kingine ambacho kina unlock zaidi potential ni kumtolea Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msitoe, nawaambiaga watu always, usitoe sadaka kwa namna ya mazoea. Yaani kwamba wewe kila siku umeshajiwekea, yaani ukija Jumapili kanisani wewe sadaka yako jero au buku. How can you be unlocked kwa staili hiyo? Yaani utakuwaje unlocked wakati kwenye mentality yako umeshajiwekea kwamba yaani kwamba haumtesti Mungu katika vitu ambavyo unataka kuvipata. Mungu anatestiwa kwamba sometimes you need, unatakiwa kumtolea Mungu kwenye sehemu ambapo yaani kama Mungu nahitaji niwe unlocked kwenye kitu fulani. Mungu nahitaji unitoe hatua hii niende hatua hii. Hauwezi ukatoka katika hatua hizo bila kumtesti Mungu kwenye baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ndio huwa inafungua vitu vyote. Na ndio maana wachawi wanatoa sadaka. Sadaka zao wanachinja kuku.